ROJEBIN TV, the home, artistic, artistic, artistic.
Ndugu wananchi, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kwa mara nyingine tena kuzungumza na taifa juu ya masuala muhimu yanayohusu nchi yetu. Mwezi wa saba tunaomaliza leo ulikuwa na matukio mengi, baadhi yakiwa makubwa na kushtusha na mengine yalikuwa ni matukio ya kawaida.
Uzuri na amani inayotawala Tanzania ya leo, huwezi kuacha kumtaja rais wa awamu ya nne. Rais huyu ni rais ambaye amezaliwa na kulelewa katika maandalizi ya kuwa rais bora wa Tanzania.
Duniani kuna mambo napokuwa ni mkimya, wanakufatafata maneno ili wao wakupe sifa mbaya. Hata ukifanya jambo zuri wao wanalikashifu.
Alizaliwa katika familia ya wanasiasa. Babu yake alikuwa chifu wa Wakwere. Baba yake alikuwa mkuu wa wilaya ya Pangani, Same na Tanga.
Kina maisha yangu toka nilipozaliwa utotoni nikikua pale mpaka nilipofikia, na kichwa cha habari nilichochagua From a barefoot student to president.
Kitakuwa cha Kiingereza au kitakuwa na cha Kiswahili?
Hii tunaandika kwanza ni ya Kiingereza.
Alizaliwa tarehe 7 Oktoba ya mwaka 1950 huko Msoga mkoani Pwani. Yeye alikuwa ni mtoto wa sita katika familia ya watoto tisa. Rais huyu ameoa mke mmoja ambapo amejaliwa kupata watoto nane mpaka hivi sasa.
Miaka 10 sasa mitano, kwa ni zaidi ya miaka 15 hivi sijapita pita huku, lakini nimeshamaliza hiyo kazi ya kupita. Sasa tunawachieni nyie mlioko. Nimefurahi kwamba tumepata zahanati hii nzuri sana sana sana. Mimi sijawahi kuona zahanati kama hii kwenye vijiji. Kwa mimi kama raia maarufu tu wa halmashauri yetu ya Chalinze, nashukuru sana na wapongeza wananchi wa Mkange kwa kupata hii zahanati, na itasaidia kuimarisha huduma ya afya ya kijiji chetu na kata yetu hii ya Mkange.
Rais huyu amepata elimu ya shule ya msingi na elimu ya kati katika shule ya Msoga na St. John Bosco Bukoba kati ya mwaka 1958 na mwaka 1965. Aidha, amepata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Kibaha kati ya mwaka 1966 na mwaka 1969. Jakaya Mrisho Kikwete alihitimu elimu ya chuo kikuu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1975 na kupata shahada ya uchumi.
Ikulu pale nilipokuwa chuo kikuu. Nilipokuwa chuo kikuu itakuwa mwaka gani? 73 au 74 hivi. Nilipokuwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi pale Mlimani pale. Unaona? Maana mimi nilikuwa ndio boss wa university. Maana wakati University of Dar es Salaam ina campus tatu. Ina hii ya Mlimani, alafu ya Muhimbili, College of Medicine, na ya Morogoro College of Agriculture. Sio Mzumbe, College of Agriculture ya tatu. Kwa hiyo hizi campus hizi tatu kila moja ilikuwa na serikali yake ya wanafunzi. Alafu tulikuwa na serikali ya
Mwaka 1976 alijiunga na chuo kikuu cha maofisa wa jeshi huko Monduli na kutunukiwa cheo cha luteni kanali na baadaye kuwa mkufunzi mkuu na kamisa wa siasa katika chuo hiko. Kiongozi huyu amefanya kazi katika Chama cha Mapinduzi kwa nyadhifa kadha wa kadha kwenye mikoa ya Singida, Tabora, wilaya ya Nachingwea na Masasi huko mkoani Mtwara.
Rasilimali za nchi hii ni za watu wote, lakini naposema hivyo, rasilimali zile zitatumika kwa ajili ya manufaa ya wote, pamoja na wale ambapo rasilimali hizo zinatoka. Nilieleza, siliyosema namna, nimeshasema mara mbili mara tatu kwamba haya kwa pale Mtwara hapajasahaulika. Iko mipango kabambe ya kutumia gesi ile pale kujenga viwanda vya mbolea, kujenga viwanda vya viwanda mbalimbali vitakavyotumia gesi ile kwa maendeleo pale.
Mwaka 1988 aliteuliwa kuwa mbunge na naibu waziri wa nishati na madini. Mwaka 1990 alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Bagamoyo na kuteuliwa kuwa waziri wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Nyadhifa nyingine alizoshika ni waziri wa fedha na waziri wa mambo ya nje na mshikamano wa kimataifa kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2000. Alishika rasmi wadhifa wa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2005 na kuchaguliwa tena mwaka 2010 kwa muhula mwingine wa miaka 5 na kufanya mambo mengi mazuri mazuri mpaka Tanzania leo inaonekana na kuvutia kama hivi. Hakika hatuwezi kumsahau Jakaya Mrisho Kikwete kwa mengi aliyotufanyia Watanzania mpaka hapa tulipofika hivi sasa. Hakika maua yake apewe.
Atasema duniani kuna mambo, unapokuwa ni mkimya wanakufatafata maneno ili wao wakupe sifa mbaya. Hata ukifanya jambo zuri wao wanalikashifu,
Kwa vile wamezoea
kusema waseme mwisho watachoka.
Duniani kuna
mambo.